Ndani ni maandalio ya nyuma sana, ndio maana unaona tumewekeza kwa kiwango kikubwa. Unatoa mtu unaweka mtu, unatoa mtu unaweka mtu. Kama leo umeona tumeshusha kifaa toka majuzi, Costi Chico Ushindi ni mchezaji ambaye sio wa kumwangalia tu kwa hivi kwa macho, ni mchezaji ambaye ana kitu. Ukiangalia ile safu ni nzuri ambayo tunaweza tukapata kitu fulani.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga sasa hivi wameshaanza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya ubingwa, si ndio? Wengi wanasema kwamba bado mapema, lakini wengine wanasema kwamba sasa hivi ubingwa ni wenu kwa msimu huu hapa. Wewe kwako iko vipi?
Hiyo no doubt. Yaani mtu mwenye akili yake timamu na anajua mpira sio kuzungumzia ubingwa nani anachukua. Mtu anayechukua anajulikana. Na hatuchukui kwa ndumba wala hatuchukui kwa vitu fulani. Tunaangalia uwezo wa wachezaji wetu na timu jinsi inavyocheza. Ukiangalia kabla ya performance ya mwaka huu, nyuma kidogo tulikuwa tumeruzi gap ndogo, lakini mwaka huu tulikaa tukajua kabisa kwamba ni kitu gani tuweke ili tuweze kuwa na performance nzuri kwa upande wa timu na pia na uongozi. Ndio maana unaona huu ubingwa unakuja. Ubingwa huwa unamfuata mtu anayejua. Ubingwa haumfuati mtu ambaye hajui. Ndio maana unaona makando kando huko walikuwa wanapanda mipunga jana Manungu. Sisi ni Yanga na tutazidi kuwa Yanga. Sehemu yoyote tunacheza na tunacheza mpira wote.
Kwa nini unasingizia kuhusiana na masuala ya viwanja? Unasema kwamba viwanja vimekuwa na changamoto kubwa sana, ndio maana pia imewahi vigumu kupata matokeo. Young Africans wanasema kwamba wanacheza katika uwanja wowote na hamuogopi popote kambi. Unawaambia nini?
Kwanza kwa uongozi wa FIFA, ina maana hii ligi ya kwetu Tanzania wangesitisha kama viwanja vingekuwa vibovu. Viwanja vibovu kutokana na hali halisi jinsi tunavyoishi. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Tunachofanya tunaenda kidogo kidogo. Unaangalia Azam sasa hivi wamewekeza sehemu kubwa sana. Hapa pale Dodoma tayari washaanza kuweka mataa na uwanja wataanza kurekebisha. Lakini tuvumiliane, sehemu ambayo tunatakiwa tucheze, tucheze mpira wa kwetu sisi. Sisi ni wa Afrika, hatuwezi tukapata revolution ya haraka haraka kusingizia uwanja. Tuwe na wachezaji wale ambao wanaweza wakacheza ndani ya uwanja mzuri na pia na uwanja mbovu kutokana na mazingira tulionayo. Hata TFF wana tayari wanaliangalia ili kuweza kuwekeza kwenye uwanja mkubwa. Ndio maana sasa hivi wanavuta wawekezaji wakubwa kama Azam, tayari wanaanza kubadilisha kitu.